Tuangalie siasa za Kiambu ambapo gavana wa kaunti hiyo Daktari James Nyoro amemteua Joyce Wanjiku Ngugi kama naibu wake. Ngugi aliwania ubunge Gatundu Kusini mara mbili na kubwagwa na Moses Kuria. Aidha, Nyoro amewafuta kazi mawaziri wawili waliohudumu katika serikali ya Ferdinand Waititu na kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Baada ya ngoja ngoja ya siku 20 na kampeni kali nyuma ya pazia, hatimaye gavana wa Kiambu Dr. James Nyoro ameibuka na orodha kamili ya uongozi wake baada ya kujaza pengo lililoachwa na Ferdinand Waititu aliyelambishwa sakafu kupitia mswada wa kutokuwa na imani naye. Nyoro ameridhika na Joyce Wanjiku Ngugi kama chaguo lake katika afisi ya naibu gavana na kuwatema mawaziri wawili walioonekana kama wandani wa karibu wa Waititu. Aidha, amewahamisha mawaziri wanane ili kulidhibiti dau la Kiambu baada ya miaka miwili ya mihemko ya kisiasa. Ngugi aliwania ubunge Gatundu Kusini mara mbili bila kufua dafu, mara ya kwanza katika uchaguzi mdogo baada ya kifo cha mumewe Jose Ngugi na mara ya pili mwaka 2017 akibwagwa na Moses Kuria kwenye debe.
She is pursuing a PhD in Leadership and Governance at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Nyoro amewapiga teke mawaziri wawili, Juliet Kimemi aliyesimamia wizara ya barabara na uchukuzi na Ng'ang'a Kang'ethe aliyesimamia kitengo cha elimu. Karungo Wathang'o alitimuliwa na bunge la kaunti ya Kiambu mwezi Novemba mwaka jana kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye. Aidha, Nyoro amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri na kumpokeza Mburu Kang'ethe wizara ya fedha. Dr. Joseph Murega aliyepigwa kalamu na Waititu amerejea kama waziri wa afya, huku Mary Kamau na James Maina wakipewa majukumu ya kusimamia wizara za elimu na ardhi mtawalia. David Kimani ndiye waziri mpya wa maji, huku Isabel Waiyaki akipokezwa usukani katika wizara ya vijana na michezo. Margaret Waithera atasimamia wizara ya utumishi wa umma, Joseph Kamau asimamia wizara ya kilimo, naye Kigo Njenga aliyekuwa waziri wa fedha akihamishiwa wizara ya biashara. Maswala ya uchukuzi na barabara yamo mikononi mwa Samuel Mugo. Dr. Martin Njogu atasalia kama katibu wa kaunti. Francis Gachuri, runinga ya